Naam, karibu tena mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribisha katika channel yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya application, website, new technologies, masuala ya YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, nikupitishe kwenye kufahamu hivi unafahamu kwamba WhatsApp ina vipengele vingi sana, na vipengele ambavyo vipo katika mtandao huo wa WhatsApp. Vipengele vingine vimewekwa maalum kwa wanaotumia mtandao huo kibiashara. Mfano wa vipengele hivyo ni kama hiki ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kuonekana upo online wakati wote, hata kama simu yako umeizima au upo offline kwa wakati huo, ili kusaidia wateja ambao watahitaji huduma kutoka kwako wajue kwamba akaunti hiyo ipo active muda wote. Setting hii ya kuonekana upo online wakati wote utaiseti kwa kutumia njia mbili. Ya kwanza ni ya kutumia desktop, yani kompyuta. Baada tu ya kuconnect WhatsApp account yako na kompyuta au PC, automatically utakuwa ukionekana upo online wakati wote, hata kama utakuwa umezima simu au umeweka offline. Hata kama utatoka, still bado itaendelea kuonyesha upo online mpaka pale ambapo utadisconnect hiyo linki ya desktop ya WhatsApp katika simu na kompyuta. Na njia ya pili ni ya kutumia third party applications za WhatsApp kuseti hiyo setting. Mfano wa WhatsApp hizo ni kama WhatsApp GB. Ingia katika Google search, search WhatsApp GB. Kisha download hiyo faili, reinstall katika simu yako, nenda katika option za hiyo WhatsApp, utaona sehemu ambayo inaruhusu sasa kuweka uonekane upo online wakati wote. Application nyingine ya WhatsApp ni WhatsApp Plus. Ingia Google kisha search WhatsApp Plus, kisha download hiyo application, fuata njia hizo hizo, utaona sehemu ya kuweka uonekane online wakati wote. App hizi za third party WhatsApp application zipo unlimited kwenye baadhi ya options nyingi tu ambazo hauwezi kuziseti kwenye WhatsApp za kawaida za Messenger, WhatsApp Business au WhatsApp Official Files. Mfano, kuangalia status ya mwenzio bila kuonekana umeview, kusoma message ya mtu bila yeye mwenyewe kuona na kupata ile taarifa ya tiki mbili za blue, kutuma mafiles yenye MBs kubwa zaidi ya zile ambazo zinatumwa katika WhatsApp zingine, option ya kudownload status, pia kupokea notification pindi mtu anapobadili picha ya profile yake ya WhatsApp au DP. Application hizi kinachofanya zisiwe popular sana ni kwamba zipo kwenye format ya APK na hazipatikani katika Play Store kama unatumia simu za Android na App Store kama unatumia simu zile za iOS. Na pia format hizo zinaonekana kuwa kwenye usalama mdogo sana huko zinapopakiwa, na wakati mwingine zikiingia kwenye simu zinaweza zisiperform vizuri, kitu ambacho zinafanya watu wengi wasiweze kuzichukua. Zikiingia katika simu huenda zikagandaganda au kujirefresh mara kwa mara au kujifuta messages. Lakini ni chaguo zuri kama unataka kuonekana upo online wakati wote katika simu yako ili kuwaridhisha wateja kujua kama akaunti yako hiyo ipo active wakati wote. Nilikupitisha kufahamu jinsi gani unaweza ukaseti setting hii kupitia hizo njia mbili. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu yote ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kuendelea kujifunza kila wakati mambo yanayohusu teknolojia. Endelea kufuatilia, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. Tukutane baadaye.